إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم بوصية الله لكم ولمن كان قبلكم. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، bila shaka la yakhfa alaykum, haijifichi kwenu nyinyi kuwa tuko katika masiku bora zaidi katika ulimwengu huu wa dunia, nayo ni masiku 10 katika mwezi huu wa mfunguo tatu. Ibadallah, na masiku haya yako miongoni mwa masiku mengine bora, lakini haya ni bora zaidi. Wa min al-ayyam al-fadila allati a'la Allahu sha'naha wa 'azzama amraha, na katika miongoni mwa masiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala jambo lake amelifanya liko juu, kadhalika jambo lake akalitukuza, basi ni masiku haya ayyamu ashri dhilhijja, ni masiku haya 10 katika mwezi wa mfunguo tatu, masiku ya mwanzo. Ibadallah, fahiya ayyamun adhimatun mubarakatun, ni masiku matukufu, tena ni masiku yaliyobarikiwa na ni masiku bora zaidi katika ulimwengu huu. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam fiha, na kwa hakika alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na masiku haya 10 bora katika mwezi wa mfunguo tatu, akasema afdalu ayyami dunya ayyamul ashr, masiku bora zaidi katika ulimwengu huu basi ni masiku ya mfunguo tatu. Afdalu ayyami dunya, masiku bora zaidi katika masiku ya duniani, ayyamul ashr, ni haya masiku 10 katika mwezi wa mfunguo tatu. Ibadallah, aqsama rabbuna jalla wa ala biha faqala azza wa jalla wal fajr wa layalin ashr. Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kupitia masiku haya katika kitabu chake kitakatifu ambayo ni Al-Qur'anul Azim. Allah subhanahu wa ta'ala akaapa akasema wal fajr, na hapa na alfajiri, wa layalin ashr, kadhalika na hapa na masiku 10. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma wa ghayruhu min al-mufassirin, amesema Ibn Abbas na wengineo asiyekuwa yeye katika wanachuoni wa tafsiri ya Qur'an, wakasema innal layali al-ashr allati aqsama Allah biha, hakika masiku 10 ambayo Allah ameapia nayo masiku hayo katika aya hii, hiya layalul ashr al-awwal min dhilhijja, ni masiku 10 ambayo yanapatikana katika mfunguo tatu, haya masiku ya mwanzo. Wanachuoni wengi katika al-mufassirun wameenda hapa walayalin ashr, ni haya masiku 10 ambayo yako katika mfunguo tatu. Ibadallah, Ibadallah, kadhalika masiku haya waqad khassa Allah azza wa jalla hadhihi al-ayyam biujurin kabiratin, wa hakika Allah subhanahu wa ta'ala Ameyahusisha masiku haya 10 kwa ujira mkubwa kwa yule ambaye atakayeafikishiwa kufanya amali katika masiku haya. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min ayamin al-amalu as-salihu fiha au al-amalu as-salihu fihinna, katika riwaya nyingine imekuja ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Qalu ya rasul Allah wala al-jihad fi sabilillah, faqala rasulullah sallallahu alayhi wasallam wala al-jihad fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bi shay. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akielezea utukufu wa masiku haya 10 ambayo tuko ndani yake katika mfungo tatu, akasema ma min ayamin al-amalu salihu fihinna, hakuna masiku yoyote matendo mema kuyafanya katika masiku hayo ni bora zaidi kuliko masiku haya. Hakuna masiku yoyote matendo mema ukiyafanya ndani ya masiku hayo ahabu ila Allah, yanapendezesha zaidi mbele ya Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr, kuliko kufanya matendo mema katika masiku haya 10. Qalu, wakasema masahaba, ya Rasulullah, wala al-jihad fi sabilillah, ewe mjumbe wa Allah, hata kupigana jihadi si bora kuliko kufanya amali katika masiku haya? Qala wala al-jihad fi sabilillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hata jihad si bora, bora ni kufanya amali katika masiku haya. Jihadi haiwezi kuwa bora. Akafanya istithna Mtume sallallahu alaihi wasallam, akavua aina fulani ya jihad, akasema illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye kharaja binafsihi wa malihi, alitoka akaenda jihad kwa nafsi yake na mali yake akaitoa, falam yarji min dhalika bishay, kisha hakukurejea chochote katika hivyo, haikurejea mali yake yote ikamalizika katika njia ya Allah, kadhalika hakurejea yeye akauawa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ndio atakuwa bora. Lakini yoyote asiyekuwa huyu hawezi kuwa bora kwa yule ambaye atakayefanya amali katika michana hii ya mfungo tatu masiku 10 ya mwanzo. Ibada, michana hii ya mfungo tatu, ahlul ilmi wanasema ni bora zaidi kuliko michana ya 10 la mwisho la Ramadhani. Michana yake sio misiku, usiku ni bora misiku ya Ramadhani, lakini michana ni bora zaidi kuliko michana hata ya kundi la mwisho la Ramadhani. Leo ni wangapi ambao wanafanya matendo mema? Masiku haya yanakatika, watu wako katika ghafla, hakuna mwenye kusoma Qur'an, hakuna aliyefunga hizi somo ambazo ziko katika haya masiku 9, hakuna aliyefanya dhikri, mtu akawa bakhili hata kumdhukuru Allah. Na katika amali ambazo zahimizwa zaidi, kama wanavyosema wanachuoni, katika amali bora pia ni kufanya dhikri. Nani anamdhukuru Allah katika masiku haya? Yanapita bure bure wallahi, wala mtu hahisi chochote katika moyo wake kama haya masiku ni matukufu zaidi katika ulimwengu. Hakuna masiku yote bora kama haya, wala hajui kama yeye kuna siku ataondoka, wala hatayapata tena masiku haya. Leo yanapita, watu wanapiga miziki, watu wanaangalia mambo ya kipumbavu, wanaangalia mafilamu, watu hawajali, hawaswali swala za sunna, hawana habari hata swala ya faradhi, yani wanaswali wakati wanaotaka, hawajali, hawajui kama wako katika masiku bora zaidi katika ulimwengu tangu uumbwe. Ibadallah, fa innaha ayyamun qalilatun, hakika haya masiku ni masiku machache, lakinaha adhimat al-ajr, lakini ujira wake ni mkubwa. Sari'at ar-rahil, lakini pia kadhalika yanaondoka kwa haraka. Leo tuko katika mwezi tatu, wengine mwezi pili, lakini yanaondoka kwa haraka. Ibadallah, man hurima khairaha, yoyote atakayenyimwa khairi yake masiku haya, hakufanya khairi yoyote, faqad hurima khairan kathira, kwa hakika itakuwa amenyimwa yeye heri kubwa sana kufanya katika mwezi huu. Na andafanya wapi tena kama hakufanya amali katika masiku haya? Waqad kana salafu salih, na ilikuwa wema waliotangulia, yajtahiduna bitaati fiha kathiran, ilikuwa salafu salih, masahaba na wengineo katika wema, wakijitahidi kufanya matendo mema na taa katika masiku haya sana. Fathabata ani al-Qasim ibn Abi Ayyub annahu qala, Imethibiti kutoka kwa Qasim, Al-Qasim ibn Abi Ayyub, hakika yeye amesema, na hapa ananukuu kisa cha Sa'id ibn Jubair, mmoja katika tabi'in, at-tabi'u al-jalil, anasema qal wa kana Sa'id ibn Jubair idha dakhala ayyam al-ashr ijtahada ijtihadan shadidan hatta ma yakadu yaqdiru alayhi. Anasema ilikuwa Sa'id ibn Jubair pindi anapoingia haya masiku 10 ya mfungo tatu anajitahidi sana mno kiasi ambacho mpaka hawezi tena maskini kwa kufanya ibada. Anafanya ibada kiasi ambacho mpaka hawezi, mwili wake umechoka mno kwa kujitahidi kufanya ibada, kusoma Qur'an, kadhalika kusimama usiku, kutoa sadaka, kufanya birrul walidaini, kutoa katika kila jambo la kheri. Kwa sababu masiku haya na hasa mfungo tatu wanasema ndio mbora katika ile miezi mitakatifu, kwa sababu ile ummahati ibada, mama za ibada zote zinapatikana mwezi huu. Hija inapatikana hapa, swala zinapatikana hapa, zaka zinapatikana hapa, kadhalika swala inapatikana hapa na kufanya mambo mengine ya kheri. Ibadallah, kuna jambo jingine, suala la kufunga haya masiku 9, siyamu tis'ati al-ayami al-awwal minha, kufunga haya masiku 9 ambayo ni ya mwanzo katika mfungo tatu. Fasiyamuha mustahabbun inda al-a'immati al-arba'a, kufunga kwake linapendekezwa, ni jambo lenye kupendekezwa mbele ya wanachuoni wote wanne, madhehebu nne, kuanzia Malikia, al-Ahnaf, Shafi'ia, kadhalika Malikia, wote wanaona kufunga haya masiku 9 kuanzia mwanzo mwezi mosi mpaka mwezi 9 siku ya Arafa ni jambo lenye kupendekezwa. Wa ghairuhum min ahli al-ilm, na wasiokuwa wao katika wanachuoni wengine wanaona hivyo. Wakana siyamuha mashhuran inda as-salaf min as-sahabati wat-tabi'in faman ba'dahu. Kadhalika funga yake, kufunga haya masiku 9 yote, ilikuwa jambo hili ni lenye kujulikana, ni jambo maarufu mbele ya salafu saleh, kuanzia masahaba ilikuwa wakifunga, kadhalika tabi'ina wakifunga, na wengineo waliokuja baada yao, wote walikuwa wakifunga haya masiku 9. Hakuna amali bora na tukufu utakaoifanya humu kama zaidi ya somo. Kwa hiyo tujitahidini kufunga. Kadhalika ibadallah, amesimulia Layth ibn Abi Sulaim qal, amesema kana Mujahid, mmoja katika tabi'in, ilikuwa Mujahid yasumu al-ashr, akifunga haya masiku 10, maana yake kusudiwa kuanzia mwezi mosi mpaka 9. Qala, kisha akasema wa kana Ata, ilikuwa Ata min at-tabi'in kadhalik, katika wanafunzi wa masahaba, yatakallafuha, akijikalifisha mno kufanya ibada katika masiku haya 10. Kwa hiyo tukikithirisha kufanya ibada, tusizembee ndugu zangu Waislamu. Wingi wa katika ghafla, utakuta pengine Ramadhan wanafanya juhudi, lakini katika masiku 10 haya kapita bure bure, hajafanya chochote. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، واليوم التاسع منها يوم عرفة، na siku ya mwezi 9 ndiyo siku ambayo ni siku ya Arafa. Mahujaji kule watasimama katika viwanja vya Arafat, na hiyo ndio siku ya Arafa. Wa huwa yawmun adhimun, nayo ni siku tukufu mno, ni siku kubwa sana siku ya Arafa. Katika hizi siku 10, miongoni mwa siku tukufu zaidi ni siku hii ya Arafa. Qala anhu sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na siku hii, katika utukufu unaopatikana katika siku hii, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairu du'a du'a yaumi Arafa, bora ya dua kabisa iliyoombwa na Muislamu ni ile dua ambayo ameiomba Muislamu siku ya Arafa. Kwa hiyo inapendekezwa kukithirisha kuomba sana dua katika siku hiyo ya Arafa ambayo itakuwa ni siku ya Alhamis katika mwezi huu wa mfungo tatu. Mara hii tukithirishe kuomba sana dua, na kadhalika hasa hasa jioni yake, ibadallah. Wa siyamu yaumi Arafa, na kufunga siku ya Arafa. Qala fihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Amesema kuhusiana na jambo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam, siyamu yaumi arafata, kufunga siku ya Arafa, ahtasibu ala Allah, natarajia kwa Allah, an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu, atakaifunga ifute madhambi ya mwaka ambao ulikuwa kabla yake uliopita, na madhambi ufute madhambi saumu hiyo ya mwaka unaokuja baada yake. Maana yake saumu ya Arafa inafuta madhambi ya miaka miwili, ibadallah. Lakini kwa ajabu kabisa utakuta baadhi ya watu hii siku ya Arafa watagombana kwanza. Arafa ni lini? Ni Alhamisi, ni Ijumaa. Watagombana hapo, watupiane maneno, kisha baadaye hao hao waliogombana utawakuta pengine wasifunge hii siku ya Arafa. Ajibu Allah, ajabu kweli kweli. Wanagombana kuhusiana Arafa ni lini, lakini hawafungi. Utapata siku ya Arafa wanakunywa supu, wanakunywa uji, wanafanya mambo yao ya kipuuzi, hawafanyi chochote katika ibada. Wallahi inasikitisha sana, inasikitisha sana. Kwa siku ya Arafa atakayefunga atafutiwa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Kadhalika ibadallah, wal yawm al-ashir min hadhihi al-ashr huwa yawm an-nahr, na ile mwezi 10 katika mfunguo huu, mfunguo tatu, ile ndio siku ambayo inaitwa yawm an-nahr. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na siku ile mwezi 10 ya siku ya kuchinja, akasema inna a'zama al-ayyam 'inda Allah tabaraka wa ta'ala yawm an-nahr, hakika ya siku tukufu zaidi mbele ya Allah ni siku ya kuchinja. Na ndugu zangu Waislamu, kuna ibada ya kuchinja siku hii, watu wasifanye ubakhili. Mbuzi wewe hakushindi wala kimbili, una vitu zaidi ya hivyo, kwa nini usichinje? Kila siku apiga masimu tu, nyama leo iko huko, mumechinja huko na mienaja huko, wewe washindwa kuchinja mbuzi basi wala 1.5, ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea katika Qur'an, bahimatul an'am, walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Allah akataja bahimatul an'am, wanyama hoa, wanyama wa mifugo ambao wanasema wanachuoni ni wanyama wa aina nne: al-ibil, ngamia, walbaqar, ng'ombe, kadhalika walghanam min ba'nin au ma'zin, na kondoo au mbuzi. Basi unashindwa wewe na ng'ombe na ngamia, mwaruhusiwa kuchanga watu 7. Kadhalika mbuzi peke yako wewe na watu wa nyumbani kwako. Ukichinja wewe itakuwa umeshachinjia na watu wa nyumbani kwako. Leo kwa nini tusichinje? Wanasema salafu salih, walam yunqal anhu sallallahu alayhi wasallam, haijawahi kupokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu taraka al-udhiyata qattu, kuwa yeye aliwahi kuacha kuchinja milele tokea aingie Madina, miaka yote 10 alichinja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad thabata an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qala, na imethibiti kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kwa hakika yeye amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man wajada saa, yoyote atakayepata wasaa, akapata nafasi, akawa na uwezo, akawa na pesa, falam yudahi, kisha hakuchinja mtu huyo, fala yaqrabanna musallana, asikaribie sisi sehemu yetu ya kuswalia, asije katika kuswalia Idi, akae huko huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kwa sababu ni jambo lenye kuchukiza, ni jambo lenye kutia aibu, mtu ashindwe kuchinja mbuzi wa 200,000 au 150,000. Pengine ana gari, ana mapesa kibao, lakini jibakhili kubwa kama yeye hakuna. Kila siku ataka nyama naye agaiwe, na mimi mfuka wangu huu nitigiane kidogo. Kila siku atakatiliwa wewe, huna uwezo wa kuchinja mbuzi basi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuchinjeni wala tusifanye bakhili, ni jambo la kheri na Allah analipenda zaidi jambo hilo la kuchinja katika siku hii ya 10. Kadhalika kuchinja, unachinja siku ya 10 na unachinja zile siku tatu zilizobakia, ayamu tashriq, ambao ni mwezi 10 mpaka mwezi 13, siku yote waweza kuchinja. Hata wanachuoni wamekwenda kuonesha umuhimu wa hili jambo, wakasema yule mtu ambaye mwenye ratibu shahri, ana yeye analipwa salary, ana mshahara wa mwezi, ikawa hana pesa, anaruhusiwa kukopa mkopo halali, lakini si mkopo wa riba. Anaruhusiwa kukopa kisha akachinja, baadaye akaja kulipa, kwa sababu ya umuhimu wa jambo hili. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.